Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Mungu. Haleluya, wana wa Mungu. Nipende kukualika uweze kusikia kwa ujumbe mafundisho haya mafupi ambayo Mungu ametupa kwa siku ya leo ili tuweze kushiriki na tuweze kuzungumza pamoja. Kwa majina yangu naitwa Mwalimu na Mwinjilisti Ayubu Anthony Mlwafu. Napenda kukuletea somo hili ambalo ninaamini utakapojifunza utachukua hatua za kwenda kuomba. Lengo la haya masomo, natamani sana kuona watumishi wa Mungu tunatoka kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine, hasa katika mifumo ya uombaji. Kumbuka, msingi wa maisha ya mwanadamu yeyote duniani ni kuomba. Maombi ndiyo yatakayokusaidia uvuke na utoke salama kwenye hilo eneo. Kwa leo niombe nilete somo ambalo lina kichwa cha somo kinachosema sheria za kuwa mfungwa au mtumwa huru. Sheria za mtu kuwa mfungwa au mtumwa huru. Katika haya maneno mawili ambayo nimeyaweka hapa kwenye hili somo, kila mtu kwenye maisha yake lazima ajue unapokuwa mfungwa, maana yake una gereza maalum ambalo gereza hilo linaweza kuwa linaonekana kwa macho ya nyama ama lisionekane kwa macho ya kawaida. Lakini ile unaitwa mfungwa, maana yake kuna gereza linalokufunga. Kwa hiyo nitoe tafsiri za haya maneno machache. Neno la kwanza ni neno mfungwa. Mfungwa ni mtu aliyewekwa kizuizini kwa ajili ya kutumikia adhabu kwa kipindi fulani. Mfungwa ni mtu aliyewekwa kizuizini ama aliyewekwa kwenye gereza kwa ajili ya kutumikia adhabu kwa kipindi fulani. Adhabu hii ya mfungwa ni ngumu sana kutoka kwenye hilo gereza endapo mfungwa hatatambua aina ya kifungo kinachomfunga. Aina ya kifungo kinachomfunga mtu yeyote anaelewa. Hii itamsaidia kiurahisi sana kwenda kwa mawakili ambao watamsaidia kwa ajili ya kutoka kwenye hilo gereza. Kwa hiyo ukiwa mfungwa ni muhimu sana ukatambua aina ya kosa linalokufunga, aina ya mambo yaliyokutia gerezani. Kwa ni mtu ambaye amezuiliwa kufanya maamuzi yake, amezuiliwa kufanya kazi zake kwa sababu anatumikia adhabu ya kosa fulani. Ikumbukwe kwamba kila mfungwa huwa na namba ya utambulisho mabegani mwake badala ya jina lake. Yaani kama ambavyo saizi nichukulie mfano taifa letu la Tanzania, taifa zuri ambalo Mungu ametupa. Kila mwananchi aliye halali kwenye hili taifa la Tanzania ana kitu kinachoitwa namba ya utambulisho kwenye taifa. Wengi tumezoea kuita namba ya NIDA au kitambulisho cha NIDA. Ile namba ndio iliyobeba utambulisho wako wote kama mtumishi, kama mwana, kama mzaliwa wa Tanzania. Kwa maana hiyo, ukikosa kile kitambulisho kwa sheria za sasa za Tanzania, wewe sio Mtanzania. Hata kwenye ulimwengu wa roho wako watu ambao ni wafungwa wamewekwa kwenye magereza. Watu hawa wana namba maalum za utambulisho kama walivyo wafungwa wa mwilini ambao tunawaona kwenye magereza zetu ambazo tunazo. Wale watu wana namba kwenye mabega yao ambazo zile namba ndizo zinazomtambulisha mfungwa kwenye hayo maisha. Kwa hiyo hata sisi wana wa Mungu wengi sana wameokoka labda au wanasali au wapo kwenye madhehebu yao. Bahati mbaya sana wanaabudu kwenye hayo maeneo wakiwa ni wafungwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Kwa ufungwa huo umeendelea kuyatesa maisha ya watu wengi sana. Umeendelea kuyahangaisha maisha ya watu wengi sana. Na watu wameendelea kukamatwa, watu wameendelea kukaa kwenye mateso, wameendelea kukaa kwenye tabu, wameendelea kukaa kwenye shida, kwenye hilo eneo la ufungwa. Ili uwe mfungwa, uwe mtu ambaye sio mfungwa, ni muhimu sana hizo namba zikaondolewa kwa uweza wa damu ya Yesu na nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la pili ni mtumwa. Mtumwa ni mtu anayemilikiwa na mtu mwingine na kumfanyia kazi bila ujira. Mtu anayemilikiwa na mtu mwingine Anafanya kazi bila ujira. Na ndio maana Biblia katika Paulo nafikiri anasema siwaiti tena watumwa. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi wanafanya kazi kwenye maisha yao, wanafanya kazi kwenye hali zao, lakini kipato wanachokipata hakilingani na nguvu anayokuwa ameiwekeza kwenye hilo eneo la kazi. Hii ni alama kwamba kuna mahali maisha yako yamefungwa. Kitabu cha Isaya 42 na ule mstari wa 22, anasema hivi, Isaya 22 tafadhali, mstari wa 42. Watu hawa ni watu walioibiwa, wamenaswa kwenye mashimo, wamefungwa, wamefichwa. Hakuna mtu asemaye rudisha. Kwa hiyo maisha ya watu wengi sana wamekuwa wafungwa kwenye magereza hayo ya kiroho, ambayo magereza ya kiroho tutakapofika huko chini nitakueleza ni yapi na namna ambavyo yameendelea kutesa maisha ya watu, yameendelea kukalia hali za watu kiroho, yanakalia hali za watu kiuchumi, yanakalia hali za watu katika hali nyanja mbalimbali. Ndoa za watu zipo kwenye magereza, uchumi wa watu upo kwenye magereza, maisha ya watu yapo kwenye magereza. Watu wanatabika kwenye ulimwengu bila kujua ya kwamba kuna gereza walilofungiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Isaya 61 na ule mstari wa kwanza, maneno ya Mungu yanasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao. Haya ni maneno ambayo Yesu Kristo alikuwa anayasema wakati anaanza kuhubiri Injili. Anazungumza habari ya Roho wa Mungu yu juu yangu. Kwa ajili kazi ya huyo Roho wa Mungu aliyepo kwa Kristo, kazi yake namba moja ni kuwatangazia mateka uhuru wao, watu waliotekwa ambao tayari wanapelekwa huko, lakini pia kuwatangazia wafungwa habari ya kufunguliwa kwao. Hiyo ndo kazi kubwa ya Roho Mtakatifu katika Kristo. Anazungumza habari ya maisha. Mateka ni mtu aliyeshikiliwa kwa ajili ya kusubiria hukumu kulingana na mashtaka yake. Kanisa la Mungu, watu wengi sana wamefungwa, wamewekwa kwenye vifungo, wameshtakiwa aidha na mizimu, na wachawi, na waganga, na mapepo. Wamefungwa, zile farume zimewakamata kwenye mashtaka, yale makundi matano ambayo yanalifunga kanisa, na hayo makundi ambayo Yesu Kristo ndiye alituita kupambana nayo, sawa sawa na Efeso 6:12. Amesema, kwa maana kupambana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya farume, mamlaka, wakuu wa giza hili. Ametaja hayo maeneo pamoja na pepo wabaya. Haya ni maeneo ambayo ni maeneo yanayosimamia vifungo vya maisha ya watu. Farume, mamlaka, wakuu wa giza, pepo wabaya ni miongoni mwa maeneo au nyanja ambazo watu tunafungwa kulingana na vyeo vyetu tunapokuwa duniani au kulingana na umaarufu wetu tunapokuwa duniani. Kwa mfano, kuna watu ni wachungaji wazuri, wachungaji maarufu. Wanapokuwa wamemkosea Mungu wanapelekwa kwenye magereza ya farume. Lakini kuna watu ni wa kawaida kabisa, wanapokuwa wameasi au wamekosea au wameenda sehemu ambayo sio sahihi, wanapelekwa kwenye hizi roho chafu, pamoja na hayo magereza mengine hapo katikati, sitaki kuyataja kwa sababu sio somo lake. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Sasa watu wengi sana siku walipookoka, waliposema tunaokoka, ndio siku ambayo mizimu ilipata nafasi, mizimu ya nyumbani kwao, mizimu ya ukoo, roho nyemelezi zilipata nafasi ya kwenda kukushtaki kwenye hizo nyanja au kwenye magereza ya kichawi, magereza ya kipepo, magereza ya kimizimu. Walienda kukushtaki huko kwa sababu inawezekana, let's say, ndugu zetu walishanuizwa kwamba hakuna kwenye hii ukoo mtu kuokoka, hakuna kwenye hii ukoo mtu kufanikiwa, hakuna kwenye hii ukoo mtu kusoma. Kwa siku ulipofaulu ukasoma ukawa ukapata kazi au ukafika elimu ya juu ukapata kazi, ile mizimu inapeleka mashtaka kwamba huyu nani amempa kibali cha kusoma, kwa sababu sisi ndio wasimamizi wa hiki kizazi, ndio wasimamizi wa hii familia, ndio wasimamizi wa huu ukoo. Nani amemwambia huyu? Nani amemruhusu kwenda kusoma? Hiyo hali Mapepo yanapopeleka kwenye hizo magereza, hati ya mashtaka inafunguliwa au jarida la kesi kwa ajili yako linafunguliwa. Nini kitatokea kwa huyu mtu? Ataanza kupata misukosuko anapokuwa kazini, kwa sababu tayari ameshtakiwa na mapepo yanadai haki, kwa sababu baba zetu, wazazi, ndugu jamaa walishasema, ndugu zako walishasema hakuna kusoma. Yanaanza kudai haki. Haki ipi inayodaiwa? Hatutaki akae kwenye eneo la kazi, kwa sababu hawa ni wetu, tumepewa watutumikie. Miongoni mwa vitu vitakavyokusababisha ni kuwa na migogoro mikubwa kwenye eneo lako la kazi, na hata unaposimama kutafuta haki haupati haki, kwa sababu kinachokusababishia ni mapepo yanatengeneza, yanafoji kesi hizo, yanafanya nini? Kukutengenezea madeni kwenye kazi yako, kwenye biashara yako, kukutengenezea madeni makubwa, kukutengenezea roho ya ulevi kama sio wewe ni watoto, roho ya uzinzi kama sio wewe ni watoto, roho ya umaskini kama sio wewe ni watoto, roho ya magonjwa kama sio wewe ni watoto, ni mke au ni mme, hali itakayofanya fedha zako na hali zako zote kuishia kutibiwa, kuishia hospitalini. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni mfungwa usiyejitambua. Ni kweli inawezekana umeokoka, inawezekana unaomba, inawezekana unanena kwa lugha, lakini hiyo haina maana kwamba gereza limeondoka. Mahali pengine nimefundisha kwamba watumishi wa Mungu wengi sana wanaamini wanapoongozwa ile sala ya toba, wanaamini hayo magereza yamevunjwa. Haiko hivyo, mwana wa Mungu. Kumbuka, magereza yanavunjwa. Ukiongozwa sala ya toba, maana yake unakaribishwa katika ufalme wa Mungu. Anayebaki na hiyo kazi ya kuvunja magereza ni wewe ambaye umeongozwa hiyo sala ya toba, wewe ambaye umeokoka ndiye una kazi ya kuvunja hayo magereza. Kwa kuongozwa sala ya toba ni kwamba umepata neema ya kwenda mbinguni, lakini haina maana kwamba hayo matatizo yataondoka. Paulo kwa Yesu Kristo anasema, ikiwa mtu atanikiri kwa kinywa chake na kuamini moyoni mwake kwamba Yesu Kristo alikufa na Mungu akamfufua siku ya tatu, huyo ndiye atakayeokoka. Kwa baada ya kuongozwa sala ya toba, hatua inayofuata kama mtumishi wa Mungu uliyokoka ni kuanza kushughulikia magereza yanayokufunga. Kama ni magereza ya ukoo, ni magereza ya familia, ni magereza ya dhehebu, dini yako. Na hapa watu wamefungwa sana na gereza la kitu kinachoitwa dhehebu. Watu wamekamatwa, hata kama hawaoni matokeo ya kwenda mbinguni, bado watu wameng'ang'ania tu kwenye hiyo hali, bado watu wameng'ang'ania kwenye hilo dhehebu. Ni miongoni mwa magereza. Hili ni gereza mojawapo linalotesa watu wa Mungu sana kiroho na kimwili. Takuelekeza huko mbele kwa kadri neema ya Mungu itakavyokuwa inatusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna aina kuu mbili za wafungwa, aina kuu mbili za wafungwa wa kiroho. Aina ya kwanza ni mfungwa huru. Ni mfungwa huru. Huyu huruhusiwa kufanya shughuli zote za Mungu, lakini kamwe hataruhusiwa kuurithi ufalme wa mbinguni. Mfungwa huru yuko kanisani, yuko ibadani. Inawezekana ni mzee wa kanisa, inawezekana ni shemasi, inawezekana ni mchungaji, inawezekana ni mwimba kwaya mzuri sana, inawezekana ni mtoa sadaka mzuri sana, anatoa zaka, ni mwombaji mzuri sana, ni mhubiri mzuri sana. Shetani amemruhusu ayafanye yote hayo, lakini eneo pekee ambalo amemzuilia ni kurithi ufalme wa Mungu. Nakumbuka mwana wa Mungu, tuko duniani, tuko kwenye ulimwengu, sio kwamba tunapambana ili kula vizuri, kufanya nini. Hapana. Mapambano yote haya, mafundisho, kuhubiri, kufunga, kuomba, lengo ni moja, watu waweze kurithi ufalme wa Mungu. Mahali pengine Biblia inasema yafaa nini kuupata ulimwengu huu alafu kukosa ufalme wa Mungu? Kwa shetani atakuacha wewe, ni mtu wake, amekumiliki, atakuacha uhubiri vizuri sana, watu wataokoka, watu watafunguliwa, lakini kitu kimoja alichokifanya kwenye maisha yako, kamwe hautaurithi ufalme wa mbinguni. Hautaenda rahani ukakae pamoja na Kristo, pamoja na watu wa Mungu kule mbinguni, ukakae na wale malaika wanaosema mtakatifu, mtakatifu, wazee 24, ukaimbe masaa yote na Kristo. Shetani hataruhusu kamwe. Wewe ni mfungwa huru, upo kanisani, unayafanya yote yanayotakiwa kufanya, lakini kwa kweli kuna eneo moja ambalo umefungwa, eneo moja ambalo umekamatwa, eneo moja ambalo eneo hilo linayatesa maisha yako, kamwe hautaingia katika ufalme wa Mungu. Kitabu kile cha Yohana sura ya 7 mstari ule wa 21. Yohana sura ya 7 mstari wa 21. Anasema Yesu akajibu akawaambia, mimi nalitenda kazi moja, nanyi nyote mnaistajabia. Musa aliwapa tohara, lakini si kwamba yatoka kwa Musa, bali kwa mababa, nanyi siku ya Sabato humtahiri mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Hilo ni neno ambalo Mungu anazungumza, lakini silo neno ambalo nilikuwa nalitafuta. Kuna neno nilikuwa nalitafuta, nasema si wote waniambiao Bwana Bwana watakaorithi ufalme wa mbinguni, bali ni yeye ayafanyaye mapenzi ya Mungu. Yeye ayafanyaye mapenzi ya Mungu. Na Biblia inasema wengi watasema, Bwana, tulikuwa tunahubiri, tulikuwa manabii, tulikuwa walimu, tulikuwa waimbaji wazuri. Biblia inasema Mungu atasema, toka kwangu, maana siwajui ninyi. Kwa ni maombi yangu mtumishi wa Mungu, kataa kuwa mfungwa huru, yule anayezifanya kazi za Mungu lakini hategemewi kwenda mbinguni. Shetani ameacha watu wako kanisani, makanisa yanajaa watu, makanisa ya mitume, makanisa ya manabii, makanisa ya walimu, makuhani mbalimbali, watu wamejaa kwenye madhehebu yetu, lakini kwa kweli wako mle ndani ni vipofu. Biblia inasema kipofu hawezi kumwongoza kipofu mwenzake. Hawa wote watatumbukia shimoni, wataangukia shimoni, watadumbukia shimoni. Kwa hiyo Biblia inapozungumza hivyo, watu wamejaa makanisani, lakini ni mifupa mikavu sawasawa na Ezekiel. Watu hawana uhai kwenye roho zao, watu hawana uhai kwenye maisha yao, wamekuwa wafungwa, lakini wako makanisani. Ndio maana ndoa zenye fujo nyingi ziko makanisani, magonjwa mengi yako makanisani, watu wanaoteseka na zinaa wako makanisani, watu wanaoteswa na magonjwa wako makanisani, na hawa watu wapo tu, hakuna mtu wa kuwafungua. Kanisa linamhitaji Roho Mtakatifu akae ndani ya watumishi wake ili liweze kufunguliwa, waondokane na ufungwa huru ambao shetani amewaacha wasali, amewaacha waabudu, lakini mbinguni you can never go my friend. Kamwe hautaenda, kamwe hautaenda. Jarida lako lipo kwa shetani. Ni lazima mruhusu Mungu, ruhusu damu ya Yesu kama anavyozungumza, akakibomoa kiambaza, abomoe hicho kiambaza cha hilo gereza lililokuweka. Pamoja na kwamba umeokoka, umeokoka, lakini bado una kiburi cha kupindukia. Umeokoka bado ni mwizi, umeokoka bado ni mwongo, umeokoka bado ni malaya, umeokoka bado ni msengenyaji, mtukanaji, mwongo, mnafiki, msababishi, unaivunja ndoa za watu. Ni kweli umeokoka, umeokoka, lakini mbinguni hauendi. Kwa nini? Bado haujatoka kwenye hilo gereza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Maombolezo sura ya 3 anazungumza Yeremia, anasema mimi ni mtu niliyeonja mateso, kwa fimbo ya ghadhabu ameniendesha, amechakaza nyama zangu, hata nikilia na kuomba anayapinga maombi yangu. Kwa nini anayapinga maombi? Hali ya ufungwa, manunguniko, masikitiko inawatesa watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Aina ya pili ya mfungwa ni mfungwa asiye huru. Huyu haruhusiwi kabisa kufanya shughuli za kimungu. Mafanikio yake huwa duni sana kwenye kila idara. Mara zote ni mtu wa kujitenga, mpweke, asiye na matumaini juu ya neema ya Mungu. Hata kama huja ibadani, ni kwa sababu tu anataka kuzikwa Kikristo au kalazimishwa na ndugu au na familia. Mfungwa asiye huru huyu ana dalili zote za kuonekana kwamba huyu kafungwa, ameelemewa. Haruhusiwi kabisa kufanya kazi yoyote ya kimungu. Anaweza kawa hata akija kanisani, anakuja kanisani kwa sababu amelazimishwa. Na hawa wafungwa wasio huru wako wengi sana mitaani mwetu, wako wengi sana kwenye hii jamii. Unakuta mtu tangu ilipoitwa Januari mpaka Disemba hajui kitu kinachoitwa kanisa, hajui kitu kinachoitwa neema, haujui mlango wa kuingilia kanisani. Huyu ni mfungwa. Sikiliza mtumishi wa Mungu. Inawezekana unatoa sadaka zako sana huko ulayani kwa wajane, yatima, wagane, unaenda kuona wafungwa magerezani. Lakini ile hauna mchungaji, hauna kiongozi, hizo sadaka zako bado wewe ni mfungwa.
Haleluya, haleluya, watumishi wa Mungu. Watu ambao si wafungwa huru, kuna baadhi ya mtu ambaye ni mfungwa asiye huru, dalili ziko nyingi sana unaweza ukaziona ndani ya huyu mtu. Miongoni mwa hizo dalili mara nyingi huwa ni wapweke sana, wana utulivu usio wa kawaida. Hata akikuta wenzake wanaongea, wanazungumza, wanacheza, atajitenga pembeni kama Yuda alivyofanya. Na mara nyingi watu hawa huwa wanavutwa na roho ya mauti. Ndio utasikia ameenda kujinyonga, wavuta bangi, watu ambao ni wafungwa wasio huru. Shetani anawatumikisha kama ilivyo. Miongoni mwa mtu ambaye alikuwaga mfungwa asiye huru alikuwa ni Paulo, aliyeua kina Stefano, aliwatesa sana mpaka neema ya Mungu ilipomkuta akajua, oh, kumbe kuokoka sio hiari, ni jambo la lazima. Kumtumikia Mungu sio hiari. Sikiliza mwana wa Mungu, upo katika ulimwengu, kuna njia mbili tu, sawa sawa na Kumbukumbu la Torati, njia ya mauti, njia ya uzima. Pale chini anasema ni vema ukachagua uzima ili uwe hai wewe na familia yako. Ndio maana Yoshua akasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Mungu. Kwenye huu ulimwengu hakuna kuwa vuguvugu, yaani umeokoka hujaokoka, chagua njia moja. Na ndio maana tunatamani watumishi wa Mungu, ili tuishi kwenye maisha ya furaha, tutumie hizo mali tulizonazo ambazo Mungu ametupa kwa amani. Ni muhimu sana tukakimbilia kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kuzingatia, kanisa linahitaji kumjua sana Mungu ili liweze kuondokana na ufungwa. Sawa sawa na Ayubu 22:21. Anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yako yatakavyokujilia. Kwa kanisa linahitaji kufundishwa neno la Kristo kwa kina na undani. Watu waelekezwe magereza nayo wafungwa ni yapi. Watu waelekezwe mbinu na njia za kuomba. Watu waelekezwe mikakati bora inayoweza kuwatoa kwenye hayo magereza. Ni vema kanisa likahamasishwa kumjua Mungu zaidi kuliko kujua kutoa sadaka. Biblia inazungumza, Yesu anasema kabisa, nataka utii na sio sadaka zako. Watu wajue zaidi namna ya kutoka kwenye hayo magereza. Wachungaji, walimu, wainjilisti, mitume na manabii. Wito huu ni wito kwenu. Wafundisheni watu walijue neno. Watu wasijue miujiza, haitawasaidia kokote. Wakilijua neno watajua namna ya kutoka kwenye hizo shida, watajua namna ya kutoka kwenye hizo changamoto. Lakini wengi tumewafunga. Ni kweli tunawatolea miujiza, akipata tena shida na kuja kwako, tunawatolea miujiza. Siku mitume, siku manabii, siku wainjilisti, siku walimu, wakifa hawa watu watakimbilia wapi? Ndio maana Yesu alikuwa anakaa na makutano, anawaelekeza, anawafundisha, anawaelekeza zile sala ya Baba yetu uliye mbinguni. Anajua watu hawa kuna wakati watabaki wenyewe. Kwa mfungwa asiye huru ni watu ambao tuko nao makanisani sana. Watu wamjue Mungu, waelewe uhitaji wao ni nini katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Ikumbukwe kwamba vita kuu ya shetani si watu kuokoka, bali ni kurithi ufalme wa mbinguni. Ndio maana kanisa linaweza kuwa na watu wengi, lakini hawana neno la kweli ya Mungu ndani yao. Vita kuu ya shetani, hana shida na watu wanaokoka. Injili ihubiriwe pande zote. So unaona mikutano inafanyika mahali na mahali, watu wanaokoka, watu wanaokoka, watu wanaokoka, lakini baada ya siku mbili wanarudia kama nguruwe, wanarudia matapishi yao, wanarudia tena kwenye matope. Kwa nini? Shetani hana shida na watu kuokoka, atawaacha. Kaongozweni sala ya toba, nao mitume nao viongozi wenu wa dini, nendeni muongozwe, lakini mbinguni hakuna atakaye. Na kwa nini anawazuia watu? Hawalijui neno, hawana kweli ya Mungu. Makanisa yamejaza watu, lakini ni wafungwa, hawajui chochote zaidi ya sala za imani yao, zaidi ya sala za dini zao, zaidi ya hayo mafundisho ya kwenye vitabu, ya kwenye TV. Watu wamekalia tu hapo, wana mafuta, wana maji, hawataki kusoma neno, ila wamekaa hapo wameshika mafuta, sijui mafuta ya nini, wameshika vitambaa sijui vya nini, wameshika chumvi sijui, neno hawana, lakini wana hivyo vitu. Hali inayolipelekea kanisa hili, tutakusanyana wengi sana kwenye makanisa yetu, tutakusanyana wengi sana kwenye madhehebu yetu, lakini uhalisia mbinguni. Biblia imesema duniani tutapata na mbinguni, lakini kuna watu watakosa duniani na mbinguni, au watapata duniani na mbinguni hawaendi. Yafaa nini kurithi ulimwengu na mali zote na vitu vyote, alafu kukosa ufalme wa Mungu?
Bwana Yesu asifiwe. Utumwa unapoingia kwa mtu mmoja huathiri mfumo wa kizazi chake chote. Sasa neno kizazi ningekuelekeza lina maana gani, lakini ngoja kwanza tuendelee na hii somo. Lakini ufungwa unapoingia kwenye maisha ya mtu mmoja anayeitwa baba, anayeitwa mama, kinachokuja kuathirika inaathiri mfumo mzima wa kizazi. Kila mtoto atakayezaliwa kwenye hilo tumbo mama, kila mtoto atakayetoka kwenye hivyo viuno baba, ameshakuwa tayari ni mali ya adui. Kwa nini? Baba akifungwa, watoto hawawezi kuwa huru mpaka watakapopata neema ya Mungu. Ndio maana Biblia inasema kwenye chemichemi moja hayawezi kutoka maji matamu na maji machungu, lakini mtini hauwezi kuzaa zabibu. Lakini pia mti unaotoa matunda machungu hauwezi kuzaa matunda matamu hata siku moja. Kwa ni wito wangu mtumishi wa Mungu, kimbia kwa Kristo, kimbilia kwa Yesu. Ufungwa unawatesa watu wengi sana. Baba alikuwa mlevi, mtoto atakuwa mlevi. Mama alikuwa muhuni, mtoto atakuwa muhuni. Biblia mahali pengine inazungumza habari ya Paulo, anasema nami naamini kabisa, nafikiri habari ya Timotheo, roho iliyokuwa ndani ya bibi yako Eunike, ninasadiki ya kwamba pia iko ndani yako. Watu wanaowapa watoto roho nzuri au roho mbaya ni wazazi au kuhani. Kwa watoto wengi wamezaliwa wakiwa wazazi wao wana roho za ajabu ajabu, na wao wamejikuta wameingia kwenye mifumo hiyo hiyo ya ajabu ajabu. Wanateseka, wanapata shida, hawana msaada, maisha yao yamekuwa shida. Kwa nini? Akifungwa baba, watoto wote wamefungwa. Biblia inazungumza habari ya Adamu na Yesu Kristo. Inasema kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, hata mauti ikawapata wote. Lakini pia kwa mtu mmoja ulimwengu wote ulikombolewa katika mauti. Kwa inawezekana kuna maroho yanayokufuatilia baba, usipojifungua watoto wako usitegemee watakuwa huru. Mrithi anapokuwa chini ya uangalizi, anapokuwa mateka, hata mali zake zote zinakuwa mateka. Ndio maana una pesa za kutosha tunajua, lakini kula tu chakula kizuri mpaka upangiwe na mganga wa kienyeji. Tunajua una fedha, kulala tu kwenye godoro siku hiyo mpaka mapepo ya mke aseme leo lala kwenye godoro. Watu wana fedha lakini wanalalia ngozi za wanyama, wanachapwa fimbo, hawalali, wanakula nyama za watu, ila duniani wanaonekana wana maisha mazuri. Watu wana fedha, wana magari, lakini magari hayo hayatembelewi, wanaruka usiku kwa nyungo, wanapaa kwa nyungo. Neema ya Mungu ikufuate, ikutafute mahali ulipo katika jina la Yesu aliye hai. Neema ya Mungu ikutafute, ikate hayo mailizi kwenye viuno, ikate hizo shanga kwenye viuno, hizo shanga ambazo watumishi wa Mungu wanasema wanavaa kwa ajili ya kulea ndoa. Hizo shanga ni ishara za kumilikiwa na mapepo. Watoto wa Mungu tunapewa neema ya kuishi kwenye ndoa si kwa sababu ya shanga, bali ni kwa sababu ya uwepo wa damu ya Yesu, kwa sababu ya agano ambalo Mungu alisema mtu atamwacha baba yake na mama yake, hawatakuwa wawili tena, watakuwa mwili mmoja. Hizo shanga hatukufunga nazo ndoa, tulifunga ndoa na hiyo nafsi yako. Kwa hiyo hizo roho zinazomiliki maisha yako ni muhimu sana, mwana wa Mungu, ukazikata, ukaziondoa. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo 3:11-12 anasema, je, chemichemi katika jicho moja hutoa maji matamu na maji machungu? Ndugu zangu, je, mtini waweza kuzaa zeituni au mzabibu kuzaa tini? Kadhalika chemichemi haiwezi kutoa maji ya chumvi na maji matamu. Hii nimekwisha kuiongelea namna ambavyo uovu unaweza ukapita kwenye viuno, kwenye maisha ya mwanadamu. Unaweza ukaharibu kila kitu. Kama baba anaabudu mizimu na miungu, na watoto tulio kwenye viuno pia tunashiriki kuabudu hiyo mizimu, tunashiriki kuabudu hayo mateso, tunashiriki kuabudu hivyo vitu. Na ndio maana kwenye kitabu cha Warumi 5:12 nimekwisha kusema, anasema kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote walifanya dhambi. Nikusihi mtumishi wa Mungu, kitabu cha Kutoka 20:5 anasema usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na kizazi cha nne cha wanichukiao. Neema ya Mungu ikufunike. Najua bado tutaendelea na kipengele B, lakini ni maombi yangu neema ya Mungu ikuatamie mtumishi wa Mungu. Kubali kuomba.
Kuanzia leo hii anza kufanya maombi ya kufunga na maombi yasiyo ya kufunga, maombi ya kujiambatanisha na madhabahu ya Mungu kisawasawa, ili Mungu ayafunue hayo magereza yanayotesa maisha yako, ujue ni sehemu ipi inayohangaisha maisha yako. Wengine magereza yao ni ndoto mbaya, kula vyakula kwenye ndoto kila wakati. Ni kweli umekuwa mwaminifu sana, umejitunza binti, umejitunza kijana, haujawa mharibifu kwenye kutoka nje, haujawa mzinifu, lakini inapofika usiku ndoto zimekushinda. Kwenye ndoto, kwenye ulimwengu wa roho, huko unapolala kwenye ndoto, umekuwa ni mzinifu mkubwa, mzinifu hodari, hata umefikia hatua umezaa watoto kwenye ndoto. Hawa watoto unawanyonyesha kwenye ndoto, hawa watoto umebebeshwa kwenye mgongo wako kwenye ndoto. Hiyo ni ishara wewe ni mfungwa, unamhitaji Yesu Kristo akutoe kwenye hilo gereza. Mungu akubariki sana na Mungu akutie nguvu katika hilo jambo. Mungu ainue maisha yako. Ikiwa umesikiliza mpaka mwisho ujumbe huu, naomba nifuatishe isara. Sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mfungwa, mfungwa aliye huru na mfungwa asiye huru. Ninaomba e Bwana, futa jina langu kwenye vitabu vya uovu, vitabu vya uasi, vitabu vya mapepo na majini, kwenye farume, wakuu wa giza, wenye mamlaka, roho chafu kwenye ukoo. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia sasa mimi ni mtu huru. Sala hii imekuwa ufunguo wa wewe kuweza kujiombea mwenyewe, na kama hauwezi basi tunaweza kuendelea kuwasiliana kwenye hiyo namba niliyokwisha kuisema 0763277951, 0763277951. Kwa ushauri, maombezi na mambo mengine tunaweza tukasaidiana kwa kadiri ya neema ya Mungu inavyotupa hekima, sawasawa na Isaya 11. Roho ya hekima, roho ya maarifa, roho ya ushauri na roho ya uweza ikikaa juu yetu, tunaamini twayaweza yote katika yeye atutiae nguvu. Goodbye, nice day, na Mungu akulinde, akufunike. Amen.